Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Sawa.
Ameweza bwana hapa kuposti story moja hapa.
Mm.
Anasema kwamba bwana Harmonize kapata msiba mkubwa sana.
Sawa. Mm.
Babake mdogo kafariki.
Sawa.
Lakini sasa naambiwa Harmonize amegoma kwenda msibani.
Mm. Mm.
Sasa wale ndugu zake ikabidi watoe taarifa kwamba Mange Kimambi
Sawa.
awasaidie kwamba wamwambie, wamuombe Harmonize aende msibani, kwamba kama tatizo ni hela, wenyewe hawatamuomba hela zake, kwamba kama anahisi labda nitafika kule nianze kuombwa hela.
Sawa. Mm. Ukienda kwa ndugu. Mm.
Anasema kwamba wamesema hawatamuomba hela.
Hata muombe.
Na komenti za watu sasa wengi wanasema
Mm.
unaweza kukuta pale awali
Sawa.
labda kabla umauti walikuwa waelewani na Harmonize huyo baba mdogo,
Lakini hiyo inawezekana ni sababu ndogo kwamba kwa sababu hatuelewani.
au kipindi hajafanikiwa labda walikuwa wanamchukulia poa poa, ndio maana hajaenda. Lakini wengine wanasema kwamba sio good, labda mwanamke kamteka.
Mi naweza nikasema kwa upande wangu ambao nafikiria Harmonize siku ya kesho ana show mpaka silipo Mwanza. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo huenda taifa msiba imekuja kumpata ameshafika Mwanza. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo maana yake inatakiwa afanye show tarehe 26 siku ya kesho. Halafu unajua msiba anasema kwamba msiba hauishi. Umeona? Labda tu labda kwamba wahi kwenda kumstiri ndugu yako vitu kama vile, lakini pia dini ya Kiislamu mtu akishafariki inatakiwa azikwe pale pale. Kwa hiyo Harmonize labda ataenda baada ya kumaliza show, kwa sababu nakuta hiyo watu wameshalipa hela yake, wameshalipa hela yao, alafu tena ameshapata nusu ya pesa.
Hela yao.
Kwa hiyo alafu ni issue ya siku moja inatakiwa pa perform, arudi aendelee na mambo yake mengine. Kwa hiyo mimi nahisi labda issue kubwa ambayo imepelekea Harmonize asitokee ni kwa sababu yeye akapata taarifa ameshafika Mwanza kwenye tukio kwamba nitakiwa nifanye kesho nitakuwa na show kwa ajili ya maandalizi ya show vitu kama vile. Kwa hiyo nikishamaliza show nitaenda, kwa sababu msiba hata kama nikienda sasa hivi sio kwamba labda nitaongeza kitu chochote, kimeshatokea hivyo na hivyo, Mungu tu ampumzishe mahali pema peponi, vitu kama vile. Kwa hiyo huenda mshikaji sababu kubwa ambayo imepelekea asiende ni hiyo ya show.
Sema ume think beyond.
Kwa hiyo nahisi kwa sababu unajua kama msiba umepata alafu huna issue yoyote, sasa kama unaweza kuna kitu ambacho kinakuzuia kwenda, alafu mara nyingi tuamini hata kama una mtu unaweza ukapata taarifa una nauli, hauna pesa, unasema kwamba nitaenda siku nyingine, kwa sababu unajua msiba hauishi, msiba huwa zipo tu, hata siku unaenda tu kuhani.
Unaona huyu hapa anasema kwamba hawa baba wadogo siku zote waga wajali watoto wa kaka zao. Mara nyingi huwezi ukawa na shida baba mdogo akakusaidia. Anasema hamwezi kujua Harmonize amepitia nini katika ukuaji wake na huyu baba mdogo. Alimkumbuka mtu baki ambaye ni Rais Dr. John Pombe Magufuli, na akaacha kila kitu akaenda kumzika Magufuli. Huwezi kuacha kwenda kumzika babako mdogo kama kulikuwa na upendo kati yenu. Harmonize ni Muislamu, hatuwezi tukajua nini kilichoko nyuma ya pazia. Unaona?
Kwa watu wamefikiria vile kwamba labda kuna tatizo, lakini mimi kwa haraka haraka mimi nimehisi labda sababu itakuwa ni show, kwamba nimeshachukua na hela yao, nimeshachukua hela ya watu, alafu tena ni cancel, watanichukuliaje sasa kama nilipe pesa, unajua zile. Kwa hiyo mshikaji akapiga tu show, alafu msiba anaweza katoka kule, toka Mwanza kaunga moja kwa moja kaenda kule, si issue tu ya siku moja tu, masaa ngapi unakuwa umeshafika. Mnafika msibani fresh.
Sasa kwamba jamani, hana ulazima wa kwenda, kaenda babake inatosha. Sasa aache kazi aliyoiandaa ya mamilioni, then what happened? Atafufuka, kwamba atawatumia hela itawasaidia.
Yeah. Ni point, lakini unajua issue kubwa sana kwenye msiba waga ni kumstiri mtu. Kwa maana pia umehusika kwenye kumstiri vitu kama vile. Lakini vitu vingine hivi mtu washamstiri nini, umepata taarifa labda ameshamstiri na kumstiri. Kwa hiyo unaendelea tu na shughuli zako, baadaye ukimaliza utaenda kule, utaenda kumzika kuhani.
Sasa kwamba jamani, yule ni ndugu wa babake, hajazaliwa tumbo moja na Harmonize. Sasa shida gani kasipoenda?
Watenda ndugu zake. Watenda ndugu zake ambao wanatoka tumbo moja.
Sasa kwamba hiyo ndio shida ya kuwa tajiri wa ukoo. Yaani wakipata tatizo kidogo tu macho yote kwako.
Wanakuangalia wewe, ya.
Ila kweli hapo unakuta wengi hawajaenda.
Ndio hivyo.
Yaani wengi sana unakuta wanaangalia kwamba na Harmonize atakuja. Unajua zile na Harmonize atakuja. Na Harmonize atakuja. Lakini mbona Harmonize hayupo tena, mbona haji? Kwa sababu kumsikiza anajisikia si nini. Sasa kama unafikia mpaka hatua kama ni pesa, sisi hatutamuomba pesa. Ya nini yote hayo jamani? Kwamba kama anahisi tunamuomba pesa, tutamuomba.
Hatutamuomba pesa.
Jamani, sasa ndio ndugu, fikiriage vitu vingine positive. Watu wanatoa.
Huyu hapa anasema kwamba pia wana ukaribu huo, au kwa kuwa sasa hivi ni Harmonize basi ndo anatakiwa msibani. Harmonize anamtajaga mama yake, huwezi jua labda ni baba kama kina Mzee Abduli tu.
Si babake yupo na unapatana fresh.
Sasa kwamba baba hana watoto wengine au anataka sifa kwamba Harmonize alikuja, marehemu azikwe na waliopo huko huko. Harmonize wamuhesabu kama mtu aliyoko gaibuni.
Yuko nje ya nchi, yeah. Yuko Dar es Salaam, yuko busy. Kwa labda kwamba unajua unaweza kaanza kufikiria kwamba labda ameogopa kuja kwa sababu ana mzungu wake, atakuja mazingira yako ovyo ovyo, mzungu atalala wapi? Yaani unajua zile zingine sometimes hata ni point. Kwa sababu kwa mfano mimi mazingira ya nyumbani nilienda na huyu mzungu.
Kama unajua mazingira kule,
Mzungu ameshazoea kuishi hapa kwangu kuna mjengo mkali nini, alafu kule nyumbani kule
mzungu atalala wapi?
unakutana sana zile za kwetu marebe Rajabu ya keki kwetu. Sasa sema wote si nini nini, wanamsalimia akasema sasa mtoto mzungu atahisi nini? Nimebadilika hadi na Kiswahili siongee Kiswahili tena, nini ninachokiongea hiki? Kwa sasa ngoja kwanza nitulie kwanza nione itakuwaje.
Sasa kwamba mimi nilijua babake mzazi, kumbe baba mdogo. Msituletee habari zisizokuwa na mashiko, huu ni upuzi. Jamani. Mbona watu wanaonekana watu hawaeleweki wa baba wadogo eti?
Unajua inategemea pia na mchango wa baba mdogo ilikuwaje kwa mshikaji. Umuhimu yani ukaribu. Sasa kwamba mara mwisho kuongea na babako mdogo ni lini? Sikumbuki yani, mtu anasema sikumbuki. Kwa hiyo ukaribu pia unaweza kuwa wa kwanza kufika.
Alafu amekufa niwe wa kwanza kufika msibani. Sasa wewe ndio umemtoa.
Yaani wenyewe maana yake wanataka kuwa proud, yani kwamba Harmonize pia alikuwepo watu wengi Harmonize. Kwa sababu Harmonize akienda lazima aende na viongozi wake wale wakina hata Chopa, kina Jablanti wa nani hivyo hivyo, yani mabodyguard wakina Ibla kwamba ndugu yetu kapata msiba.
Kina jembe jembe. Bodyguard. Kwa sababu kwamba simpendi Harmonize ila nitamtetea kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara. Hivi unajua amewekeza pesa kiasi gani kwenye hiyo event? Wamejiuliza vipi kama amekopa mamilioni mangapi kwa ajili ya hiyo event? Aende msibani then akirudi aanze kulipa peke yake juu ya mamilioni aliyopoteza. Mimi hapa juzi familia yangu yote ilisafiri msibani kasoro mimi, sababu nilikuwa na dili na biashara ambazo sikuwa tayari kuziharibu. Anasema ndugu, wanisamehe ila sijali sababu nilivyokuwa choka mbaya, hata nikienda au nisipoenda msibani walikuwa hawa notes.
Hawatambui uwepo wako. Kwa hiyo hela ndio changamoto kweli.
Yeah.